Somo la waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 15. Kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wametenda dhambi. Maana kabla ya sheria dhambi ilikuwamo ulimwenguni, lakini dhambi haihesabiwi isipokuwapo sheria. Walakini mauti ilitawala tangu Adamu mpaka Musa, nayo iliwatawala hata wao wasiofanya dhambi ifananayo na kosa la Adamu, aliye mfano wake yeye atakayekuja. Lakini karama ile haikuwa kama lile kosa, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake mtu mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu. Wapendwa ndugu zangu, hilo ni somo la pili la Jumapili ya 12 ya mwaka A wa Kanisa. Somo linalenga kutuonesha tofauti iliyopo kati ya Adamu wa kwanza na Adamu wa pili. Adamu wa kwanza ni nani? Adamu wa kwanza ni yule aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu na kisha akamweka bustanini Edeni ailinde, aitunze. Lakini Adamu wa pili ni Yesu Kristo Bwana, anaitwa mwanadamu Yesu Kristo. Adamu wa kwanza ni kiumbe tu wa Mwenyezi Mungu, lakini Adamu wa pili ni Mungu muumbaji aliyezaliwa na mwanamke wakati ulipotimia kadiri ya mpango wa Mwenyezi Mungu. Adamu wa kwanza ni mtenda dhambi, hakuitii sauti ya Mungu alipokuwapo bustanini Edeni. Lakini Adamu wa pili ni mtii hadi kufa, anaitii sauti ya Baba yake hata inapombidi kutoa sadaka ya nafsi yake. Adamu wa kwanza alikufa kwa sababu ya dhambi zake, lakini Adamu wa pili, mwanadamu Yesu Kristo, anakufa kwa sababu ya dhambi zetu. Adamu wa kwanza alileta kifo kwa kutokutii kwake, lakini Adamu wa pili anarudisha uzima na kukiua kifo chenyewe kwa sababu ya kutii kwake hadi kufa. Adamu wa kwanza alilala mauti hadi huruma ya Mungu ilipomkuta kwa njia ya Kristo Yesu. Lakini Adamu wa pili, mwanadamu Yesu Kristo, yeye alikufa na akajifufua siku ya tatu, maana amejaa kutokufa. Adamu wa kwanza alifungwa kuzimuni kwa miaka mingi, lakini Adamu wa pili, mwanadamu Yesu Kristo, yeye alishuka kuzimuni ili kufungua magereza iliyomfunga Adamu wa kwanza na akamwondoa yeye na mateka wengine waliotekwa na kufungwa pamoja naye. Adamu wa kwanza alisababisha laana kwa wanadamu, lakini Adamu wa pili alirudisha neema iliyoondolewa na akaleta baraka tele kwa wanadamu. Adamu wa kwanza ni baba wa kifo, ndiyo maana wanadamu wote tunazaliwa tukiwa tumekufa kiroho, na hivi hatukuweza kuitwa wana wa Mungu kwa sababu Mungu ni uhai wenyewe. Lakini Adamu wa pili, mwanadamu Yesu Kristo, yeye ni uzima na amejaa kutokufa, na ndiyo maana kupitia kwake tunahuishwa na kuitwa tena wana wa Mungu. Adamu wa kwanza aliwekwa bustanini Edeni ili ailinde na kuitunza, ingawa aliisaliti. Adamu wa pili yeye mwenyewe anatengeneza bustani mpya, Edeni mpya, yaani kanisa, na mwenyewe anajisimika humo kama nguzo, kama kiongozi, akiilisha, akiilinda, akiiongoza kwa njia ya sakramenti zake, kwa njia ya neno lake na kwa njia ya watu wake.
Adamu wa kwanza aliusaliti ukweli, yaani alimsaliti Mungu, maana Mungu ndiye ukweli wenyewe, na akaambatana na baba wa uongo, yaani Shetani. Adamu wa pili ndiye ukweli wenyewe, na hivi hawezi kujisaliti mwenyewe, na hivi daima anasimama kutetea ukweli, maana ukweli ni nafsi yake na nafsi yake ni ukweli. Kwa kifupi, wapendwa ndugu zangu, somo hili linalenga kutueleza ya kwamba Adamu wa kwanza hakuwa Adamu wa kweli, hakuwa mkamilifu, lakini yupo Adamu wa kweli ambaye analistahili jina hilo la kuitwa Adamu, ambaye angekuja baadaye, ndiye Kristo Bwana. Lengo kuu basi la somo hili ni kutuambia wote, ingawa tunazaliwa katika Adamu wa kwanza, hatuwezi kuishi katika Adamu wa kwanza na kufa katika Adamu wa kwanza. Maana kuishi na kufa katika Adamu wa kwanza ni kufa kabisa kabisa, fafe fifofu, bila ufufuko. Lakini Adamu wa kweli aliyekamilika katika uadamu wake ni mwanadamu Yesu Kristo. Huyo ndiye tunapaswa kujiunga naye na kuishi kwa ajili yake na kufa ndani mwake, maana yeye amejaa kutokufa, amejaa kutokuharibika. Na hivi tukiishi na kufa ndani mwake, hakika tutaishi milele, tutafufuliwa, maana yeye ni hai na hafi tena. Alikishinda kifo, aliyashinda mauti. Basi tumjongee huyo mwanadamu Yesu Kristo ambaye amejaa neema, ambaye ni Adamu wa kweli, naye atatuhuisha nasi tutaishi milele pamoja naye. Amina.